Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema ni muhimu kutafakari mafanikio na changamoto zilizojitokeza katika kipindi cha miaka 29 tangu kuanza kwa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi vya siasa hapa nchini. Dr. Mwinyi amesema hayo wakati alipofunga mkutano maalum uliojadili hali ya mfumo wa vyama vingi vya siasa nchini uliofanyika katika ukumbi wa jengo la Hazina mjini Dodoma.
Hii inatuonyesha kwamba mkutano huu ni muhimu kwa ajili ya kutafakari mafanikio na changamoto zilizojitokeza kwa kipindi hicho cha miaka 29. Bila ya shaka, yako mafanikio mengi ambayo tumeyapata na zipo changamoto kadhaa zilizojitokeza. Naamini kwamba kupitia mkutano huu mafanikio na changamoto hizo zimejadiliwa vizuri na mmeweza kuja na mapendekezo mbalimbali yatakayotuwezesha kuziondoa changamoto zilizopo.
Amesema historia inaonyesha kuwa mkutano huo ni muhimu kwa vile katika kipindi hicho cha miaka 29 kuna mambo mengi ya mafanikio yaliyopatikana pamoja na changamoto mbalimbali zilizojitokeza. Hivyo mkutano huo kutoa fursa na mapendekezo ya kuzitafutia ufumbuzi changamoto hizo.
Watanzania sote tuhakikishe tunaendeleza siasa zenye lengo la kulinda na kuendeleza maslahi ya Watanzania na kukuza maendeleo nchini kwetu. Ni vyema tukajiepusha na siasa za chuki zenye lengo la kutugawa. Tuendelee kutatua tofauti zetu za kisiasa kwa njia ya majadiliano na maridhiano kama tunavyoendelea kufanya.
Naye waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, kazi, ajira, vijana, watu wenye ulemavu, Jenista Mhagama amesema kazi inayoendelea kufanyika ni muhimu katika kuimarisha misingi ya demokrasia na usimamizi thabiti wa demokrasia, na akabainisha suala la ulinzi wa demokrasia kuwa ni la watu wote.
Lakini lengo ikiwa ndani ya nchi yetu kuhakikisha kwamba sasa tunafanya kazi muhimu sana ya kuimarisha misingi ya demokrasia na usimamizi thabiti wa demokrasia yetu ndani ya taifa hili. Tumekubaliana kwamba swala la ulinzi wa demokrasia kwenye taifa letu ni jukumu letu sisi wote na halimwachi Mtanzania yeyote nyuma. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kukutana, kuzungumza, kushauriana na kufikia mwafaka wa nini tunachokitaka kama taifa katika swala zima la ujenzi wa demokrasia yetu.
Mapema mwenyekiti wa mkutano huo Profesa Rweikiza Mukandala amesema katika mkutano huo mambo kadhaa yamefanikiwa, ikiwemo hoja ya mkutano wa aina hiyo kufanyika mara kwa mara pamoja na vyombo vingine vya maamuzi kuzingatia wajibu wa kutenda haki.
Vyenye maamuzi vina wajibu wa kutenda haki na kulinda amani, kwani amani ndio msingi wake ni haki. Kwamba vyama vya siasa vitoe nafasi maalum kwa makundi maalum, hususan wanawake na wenye ulemavu, kwani michango yao ni muhimu kwa taifa.
Vilevile mkutano umefikia azimio la kuona serikali na vyombo vya dola kuhakikisha vinaepuka upendeleo vinaposhughulikia masuala ya kisiasa pamoja na kuzingatia haja ya sheria ya jeshi la polisi kufanyiwa mapitio ili kuondokana na uonevu. Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.